Kutoka kaunti namba 43 tuende kaunti namba 38 ambapo wakazi wa Cheptulu huko Vihiga wanakadiria hasara baada ya nyumba zao kubomolewa ili kupisha ujenzi wa barabara. Wamelalamika vikali ubomoaji huo wakidai hawakupewa ilani wala hawakuruhusishwa kama wenyeji, wakisema barabara hiyo haifai kupita katika sehemu hiyo.
Watu walisitukia tu matinga zimekuja zinaanza kupomoa, na vitu ya watu imeharibika sana. Tuna mali zilikuwa kwa hizi manyumba, wengine walikuwa wameenda kazi, sasa kukuta wanakuta tu hakuna kitu kwa nyumba, vitu ingine hata imezibwa na hizi mchanga. Na wenye kupomoa hii kitu sasa, ukiwa unawauliza wanakuwa wakali, wanasema tu wamesema barabara itengenezwe.
Hakuna notice yoyote yenye nilipewa kumaanisha kwamba hama. Hata nikauliza landlord mwenye naishi na yeye, walikupatia kwa notice? Akaniambia hawakupewa notice.
Ile mambo ambayo ilifanyika hapa tunaweza sema ni mambo ambayo hayafai kabisa, kwa sababu Wakenya wako na haki na si vizuri kubomolea watu vitu zao bila hao kujua. Hata kama kulikuwa na barabara, ilifaa ile procedure ambayo inafaa ifanyike itumike vizuri, watu wapewe notice, kukuwe na public participation.
Tumepata hasara kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba kama hii mambo serikali inaweza kuingilia ndani ili tusipate kusaidia, kwa sababu watu wengi wameathirika.